Umezungumza changamoto kubwa sana ya vijana ambao wanakutana nayo kwenye swala zima la mahusiano. Anaweza akajiweka vipi ili asipate hiyo changamoto, mbali na kwa maana umezungumzia afanye kulingana na uwezo wake. Anaweza kawa ni mwanamke, anaweza kawa ni mwanaume, mambo hayako sawa kwenye familia, kwa maana kwenye ndoa.
Tunachokisema kwa kijana kuingia kwenye mahusiano kuna wakati wake. Sasa nikisema wakati wake, watu wanasema wakati wake ni lini? Mara nyingi tumewaambia vijana, ukiwa uko form 4, kama kijana yuko form 4, wakati wake ni baada ya miaka 6. Miaka 6, miaka 2 ya form 5 6, miaka 3 ya chuo kikuu, mwaka mmoja wa kutafuta kazi au shughuli itakayo kuingizia kipato. Ndio ruksa kusema baba, mama, nakuja na mchumba huko. Miaka 6 form 4. Ina maana kadiri unavyoenda form 5, form 6 unazidi kupunguza. Unaingia form 5 unajua bado 5. Unaingia form 6 unajua bado 4. Uko chuo mwaka wa kwanza unajua bado 3. Sasa kama uko form 3 ni baada ya miaka 7. Uko form 2 baada ya miaka 8. Form 1 baada ya miaka 9. Na la 7 baada ya miaka 10.
Umejitafuta, umeshaanza familia. Kama ni kazi mtu anayo, lakini mambo yanabadilika kwenye familia. Kama ni uchumi unabadilika.
Sasa unapokuwa kabla hujaingia kwenye mahusiano, lazima uingie na maarifa. Upate elimu ya uchumba na ndoa. Watu wanaingiaje kwenye ndoa, kukoje? Precautions ni zipi? Ndio maana hata kabla hujafanya kazi tunakupeleka shule. Tunakupeleka shule, unachagua kozi ya kusomea kadiri ya uwezo wako, unachagua kozi, ukimaliza unaenda kufanya kazi kadiri ya kozi ile unayoisoma. Kwa hivyo wewe unataka kuingia kwenye mahusiano, tafuta maarifa, watu wakwambie, bana, wewe yule mchumba uliye naye ana changamoto ya kiakili na hii ni familia nzima. Tutakuwa tumekufundisha hapa, tumetoka kusema watu wenye changamoto ya afya ya akili wakoje.
Kwambia wananionea wivu.
Sasa inawezekana na wewe pia una shida ya kiakili. Kama hutaki kuona hiyo ni changamoto. Tutakwambia bana, ile familia wana watoto huwa wanaacha shule la 7. Kwa hiyo ukoo mzima wameishia la 7. Sasa wewe una masters, una degree, unaenda kuingia pale. Siku ukitokea mgogoro, yule wa darasa 7 anakuja pale atakwambia mgogoro umetokana na nini? Huyu hataki kumsomesha mtoto. Kule kwenye ule ukoo wataona kama hicho ni kitu cha maana. Hiyo shule wataiona ya maana. Watakwambia wewe unamnyanyasa mwenzio. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia. Unakurupukaje kwenda tu? Kuna familia zingine, kuna hata mambo ya damu. Rhesus factor. Una blood negative na blood positive. Kuna blood zingine zina vimelea vyenye ulemavu. Kwa hiyo unaenda unamwambia nurse, mimi nina negative, huyu ana positive. Hapa tunafanyaje? Hapana, hiyo haina shida. Kuna sindano ya anti-D, mtachoma, mtoto atatoka mzuri, sio mlemavu. Elimu umeipata? Ndio nimeipata. Utakuja kwetu wa saikolojia tutakwambia kwamba mtoto wa kwanza na mtoto wa kwanza wakifunga ndoa, mmoja anajishusha. Mkikomaa wote ni viongozi, kwa hiyo hamna ndoa hapo.
Ni shida.
Tutawapa exposure, nendeni mkaangalie, piteni mahakamani, angalieni watoto wa kwanza na wa kwanza wanavyo divorce huko. Urudi ukiona mtu ameachana ujue huyu wa kwanza wa kwanza. Lazima mmoja ajishushe. Na anayejishusha ni nani? Ni huyu anayetusikia, ni huyu aliyepata hii elimu. Ukiishi na mtoto wa pili, hakuna mtoto wa pili ambaye hana ubishi. Na hapo tunazungumzia wale waliolelewa na mama yao na baba yao. Mtoto wa pili lazima abishe, atabisha kila kitu. Sasa wewe unaingia naye kwenye ndoa, wewe ni wa kwanza, unaongoza kila kitu ulichokisema unataka kifanyike kadri unavyotaka wewe. Mtoto wa pili anasema hapana, hapo hamna ndoa. Nani wa kujishusha? Kila mtu kakomaa. Sisi wa pili tunawabishaga wale wa kwanza, kwa sababu wale wa kwanza hata majina, mama anaitwa Mama Joni, Baba Joni, majina yale tunataka pia na sisi tuitwe.
Kwa hiyo inawatesa ile.
Inatutesa. Ndio maana ukikaa na familia yako siku moja, mwite mume wako kwa jina la mtoto wa pili. Utaona anakaa vizuri hata kwenye kochi. Anafurahi kwamba ameniita kwa jina langu. Anafurahia. Lakini pia hawa ni waongeaji sana. Mtoto wa kwanza na wa pili ni wazungumzaji sana, sio?
Wapi?
Ukitaka tunasema mtoto wa kwanza na wa pili wanaingia kwa mtoto wa tatu na kuendelea. Kwa sababu hawa ni ma introvert, sio wazungumzaji sana.
Au watatu na kuendelea. Kwa hiyo wewe ukija huko moto, huyu anashuka anakuwa down. Baadaye ndo anakuja, umeshatulia, bwana njoo tukae tuzungumze lile jambo.
Unatazama Furaha FM Media.